Unadhani ni kwa nini mnachukuliwa poa sana nyinyi wasanii wa Singeli hadi inafikia hatua kuna wengine wanakuwa wanaogopa, wachache sana ndio wanaweza kuzungumza?
Msinijumlishe humo kwenye kuchukuliwa poa. Mimi sija kuchukuliwa poa babangu.
Yeah.
Mimi sio utaratibu wangu. Yaani mimi sija kuchukuliwa poa na siwezi kuja kuchukuliwa poa.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Eh?
Dulla, mimi nataka turudi kwenye moja ya show ambayo ulifanya hapa. Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Staff Rais Kikwete. Ile show bwana, kuna baadhi ya mistari ambayo uliperform mle sasa hivi inatembea sana. Na watu wana relate ile mistari na issue ya Haji Manara na mtu wake ambaye yuko naye, kwamba ulikuwa unampiga dongo kwamba mzungu ni Haji Manara na kwamba ana ugonjwa wa kudondoka, ugonjwa wa kuzimia ni Haji Manara.
Yeah.
Watu wanataka kuelewa ukweli huo. Leo nimepata nafasi ya kuzungumza na hebu tuiweke sawa.
Mimi sidhani kama naweza tena nikaendelea kumuongelea bwana semaji. Sawa bwana. Mimi nafikiri tungeachana naye yule mzee, tukaendelea tuna mambo mengine. Nyimbo zimeshatoka, watu wameshaoana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kuendelea kumuongelea Haji. Yaani hata yeye mwenyewe pia nisingependa pia haniongelee kama itatokea ataulizwa chochote, kwa sababu uandishi ni za kwa ni staili yenu. Unamuuliza Haji, ukitoka kwa Haji utamuuliza mkeo, utamuuliza Dulla, utamuuliza nani. Kwa hiyo mimi nafikiri angeisha. Mimi leo ndo nayamaliza rasmi.
Leo nayaua kabisa.
Leo mimi nayaua rasmi, sawa?
Sawa, sawa.
Yeah.
Sawa, umekuwa karibu sana na Diamond kwa miaka mingi, lakini pia umekuwa karibu na Harmonize. Ni mabrother na watu ambao walikuwa na support muziki wao, na wewe pia ulikuwa na support muziki wao.
Yeah.
Nataka nifahamu comment yako ukiona clip au mazungumzo ya watu wanaendelea kuwajaji kwenye yale ambao wao wanaendelea nayo. Kwa Dulla, ukiwa unauangalia muziki unahisi muziki unakuwa kiasi gani, au pia ukiwa unaona kwenye engo ya ubaya unahisi muziki unashuka kiasi gani? Kwa sababu Harmonize analalamika Diamond kumzungumzia sana kwamba bwana nimemshika, nimemshika, nimemtoa. Wewe Dulla pia kuna watu walikutoa kwa kumzungumza Majizo hapa. Kwa kitendo cha Harmonize kukataa kabisa Diamond kuendelea kumwambia kwamba amemtoa, wewe nakukata kiasi gani?
Yaani unajua maisha yalivyo, sawa. Diamond ni brother, Harmonize ni brother na wasanii wengine pia, si ndio? Harmonize swala la kutolewa na Diamond, sawa. Sio kama alitolewa labda walikuwa labda chumbani au walikuwa chini ya handaki. Sawa, ni mtu ambaye alienda kutambulisha kwenye radio kabisa. Ni swala ambalo ni la wazi, yani alifichiki.
Alifichiki.
Kwa hiyo kuna vitu kiukweli havikwepeki. Ndio maana mimi leo na maandishi yote niliyoandika, sawa, lakini Majizo maua yake lazima apewe, kwa sababu ni mtu ambaye kweli kaupambania huu muziki, ni mtu ambaye kweli amenishika mkono, sawa.
Lakini Majizo umemweka
Alianza kuwekeza kwangu, wala hajui mimi nitakuja kuwa lini star, lakini kanipangia chumba, sawa. Akaja akanipa hela za kula, hela za kutumia, hela za kuvaa na nini. Yani ilikuwa tayari alishaamini kuna kitu ndani yangu. Kwa hiyo hata Konde hatakiwi kuikataa hiyo. Hiyo takiwa ikubali tu, hata kama inamkera, hata kama ni vipi, lakini tayari Mungu hata kama alipanga Harmonize awe pale, lakini Mungu huyo huyo pia alipanga pia apitie kwenye mkono wa nani?
Diamond.
Wa Chibu. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kibaya, mimi nadhani. Yaani asikatae kwa sababu ni kitu ambacho kipo. Yaani mimi hapa leo nikae niseme kwamba bwana Majizo asiseme kanitoa. Ajai hakuwahi kuongea kokote, lakini mimi ndio waga naongea. Umeelewa sio? Na sio tu Majei, watu wengi wameplay part yangu. Kuna Babtale, kuna Mkubwa Fella, hata Diamond pia amenishika pia mkono, kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Sinaelewa vizuri. Yoyote mimi aliyepita kwenye maisha yangu, huwaga nampa maua yake, hata kama ni mwanamke. Si unanielewa? Alikuja kwa mfano Usna Sergeant alinisanua mimi kipindi na niko naye kwenye mahusiano. Alinisanua, yani kuna mazingira ya hela alikuwa endi sawa, Usna kaja akanisanua. Kwa hiyo naye pia nampa heshima yake vile vile. Kwa hiyo mimi nikogo hivyo yani. Mimi ni mtu fulani ambaye na appreciate. Sasa asikatae kwa sababu ni kitu ambacho tayari kinajulikana. Yani yeah.
Mimi nataka hapo hapo tuikazie hii. Kwa nini unahisi Harmonize hataki kutajwa sana na Diamond? Kwa sababu anasema mimi nishakulipa pesa zako wewe. Umenicharge milioni 600 nimekulipa. Why unaendelea kunizungumza?